Ikiwa leo ni Throwback Thursday ya Mei 9 mwaka huu 2019, kazi yangu ni kuhakikisha na kupatia story kuhusiana na TBT. Karibu sana kwenye AyoTV Entertainment, and of course my name is Bina Kasambo. Msanii kutokea kwenye industry ya Bongo Flava Ommy Dimpoz ameamua kumshukuru Mungu kutokana na hali yake ya hivi sasa. Hii ni baada ya miezi kadhaa kupata changamoto ya kiafya. Kama utakumbuka mwaka jana mwezi wa June alifanyiwa operation ya koo nchini Afrika Kusini, alafu pia baadaye kukawa pia kuna taarifa kwenye mitandao ya kijamii watu wakizusha na kusema kwamba eti amefariki dunia na nini na nini kutokana na kazi zake kutosikika sana kwenye vyombo vya habari, lakini baadaye ikaja ikaonekana kwamba anaendelea vizuri na vitu kama hivyo, na hadi kafikia hatua ya kwamba akaachia ngoma yake ya kumshukuru Mungu ambayo ilifahamika kwa jina la Ni Wewe. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika caption ambayo bado anajiuliza swali, hivi ni mimi kweli? Eh? Ameandika hivi kupitia akaunti ya Instagram ya Ommy Dimpoz. Amepost picha tano alafu akaambatanisha na caption inayosomeka hivi: nina kila sababu ya kumshukuru muumba wetu kwa pumzi ya bure. Bado najiuliza ni mimi kweli? Alhamdulillah. Alafu akaeka kiemoja kumshukuru Mungu, alafu na alama ya kikopa, alafu akaandika rest in peace mzee wangu Dr. Mengi. Of course, na huo ndio ujumbe ambao Ommy Dimpoz ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumshukuru Mungu kwa kumpa afya njema mpaka leo. Kwa stories tu na updates kama hizi, nikukumbushe tu kwamba Facebook, Instagram na Snapchat ina ni moja tu la Millard Ayo ili kuendelea kupata more stories kama hizi. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata vitu kama hivi, usiache tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is AyoTV Entertainment, and of course, my name is Bina Kasambo.